Kama utakuwa umepita pita mitandaoni, utakuwa umekutana na video ambayo inamuonyesha msanii kutoka kiwanda cha Bongo Flava Bwana Baraka The Prince akiwa anaomboleza au akiwa anaongea kwenye mazingira yanayoonyesha ni kituo cha polisi. Na video hiyo hapo ilisambaa sana mitandaoni ikiwa inadai kwamba msanii huyo aliwekwa chini ya ulinzi kutokana na kosa linalodaiwa kuwa ni utapeli. Inasemekana msanii huyo hapo aliweza kuingia kwenye makubaliano na mmoja kati ya wanadada ambaye aliahidi kumpa milioni, ambaye alimpa milioni 5, na huku Baraka The Prince akiahidi kumpa penzi dada huyo ambaye alionekana kumpenda sana Baraka The Prince. Lakini baada ya kuzipata hizo fedha, Baraka The Prince anadaiwa kuweza kuzitumia katika kununua gari, na ilipokuja kwenye wakati ya kuweza kufanya kitu ambacho kilitakiwa afanye kwa ajili ya pesa hizo, Baraka The Prince anaonekana anadaiwa kuruka futi 100 kutokana na kwamba alidai kwamba yeye ana mpenzi wake Naj na anampenda sana na hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kutokana na hivyo, dada huyo inadaiwa kwamba aliweza kuripoti polisi na baadaye Baraka The Prince akaweza kuwekwa chini ya ulinzi na hivyo kuweza kuwekwa lupango kwa muda fulani ambao haujajulikana. Sasa haijajulikana kama mpaka sasa hivi Baraka The Prince bado yuko kituo cha polisi kwa ajili ya mazungumzo zaidi, au hajajulikana au confirmation hazijatoka kwamba kesi yake kweli ndio hiyo ya kuweza kutapeli milioni 5, lakini ukweli ni kwamba Baraka The Prince alifikishwa kituoni na klipu hiyo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandaoni. Na kwa bahati mbaya zaidi, kutokana na kwamba hakuwa swala limeshafika kwenye vyombo vya usalama, hatuwezi tukaiweka video hiyo hapa, lakini video hiyo inawezekana umekutana nayo kwenye mitaa ya Instagram na sehemu mbalimbali ambazo wanaweka videos mbalimbali yakionyesha Baraka The Prince akibishana na moja kati ya maaskari polisi ambao wanadaiwa au wanasadikika kwamba ni Watanzania na walimkamata kijana huyo kutokana na kosa hilo la utapeli. Ili kuweza kupata updates pamoja na story mbalimbali, tafadhali naomba uweze kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa pamoja na story mbalimbali pindi zinapowekwa.